Ni rasmi sasa, mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya ametangaza rasmi nia yake ya kuwania urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027, akiahidi kuwa kiongozi mwenye mvuto wa kipekee na atakayetoa mchango mkubwa kwa taifa. Akitumia mitandao ya kijamii mnamo tarehe 23 Julai mwaka wa 2025, Salasya alitoa wito kwa viongozi mbalimbali kujiunga naye katika kile alichokitaja kuwa muungano wa wananchi wenye dhamira ya kuunganisha taifa na kuanzisha mageuzi ya kweli. Katika tangazo lake, Salasya alifichua baadhi ya nyadhifa kuu anazokusudia kujaza katika serikali yake endapo atachaguliwa. Rais akiwa ni Peter Salasya, naibu rais akiwa ni jaji mkuu wa zamani David Maraga, spika wa seneti akiwa ni Okiya Omtatah, gavana wa Nairobi akiwa ni Babu Owino na spika wa bunge la kitaifa akiwa ni Edwin Sifuna. Aidha, alidokeza kuwa nafasi nyingine muhimu zitatangazwa baadaye katika juhudi za kuunda serikali pana ya kitaifa. Alidai kuwa hakuna mgombeaji mwingine aliyekwisha tangaza nia ya mwaka wa 2027 ambaye ana ushawishi wa moja kwa moja kama alionao miongoni mwa wananchi wa kawaida. Tangazo hilo limeibua maoni tofauti kutoka kwa umma. Baadhi ya wananchi wamelipongeza kama hatua ya ujasiri na mfano wa siasa mpya, huku wengine wakieleza mashaka kuhusu uwezo wake wa kuhimili ushindani kutoka kwa vigogo wa siasa.
Salasya bado hajakomaa akili ya kuweza kuwa president wa hii nchi. Alafu Maraga, mtu kama Maraga mzee mwenye ako na hekima yake, mtu mwenye alinullify election kwa hekima na maono ya Mwenyezi Mungu, akuwe deputy yake. Salasya abaki kwa MP kama anataka kudumu katika siasa, na kama anataka kutoka kwa siasa aende kwa president, kwa sababu hiyo kiti ya MP hakuna mtu atampinga huko Mumias, is it Mumias West East? Hakuna mtu atampinga na hakuna mtu anaweza simama na kwa kiti cha ubunge na aweze Salasya. But kama anaacha kiti cha ubunge hata anakimbia president, awe tayari kurudi penye alikuwa anaishi.
Kutangaza anataka urais, anaweza tangaza, lakini sisi bado hatumuoni kwa upande wetu, hatumuoni kama anatosha, ako mbali sana. Akuwe mpole, akitaka urais wakati yake itafika, lakini kwa saa hii hata kina Mudavadi ndio hawa tumewaweka mbele, tumeona bado hawakuwa na nguvu, lakini sasa mahali wako pale ndio wa sasa wanafaa, wanastahili waongee, lakini yeye bado ni mdogo, akuje angoje wakati yake ikifika, basi atasimama.
Mimi kwa upande wangu ningesema Salasya, kama mimi youth sijaoleka, anioe anze kunilead kwangu kwa boma kama kulead familia yake, ndio palipenye anaelekea hapo atafanya nini, anaweza control watu, lakini palipenye ako hapo hajafika kuwa president. Once kwanza ana bibi, ataenda kulead nani?
Uamuzi wa Peter Salasya kuwania urais umetia upinzani miongoni mwa wananchi, huku wakitilia shaka uamuzi huo. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.